Leo nilikuwa nataka kuongea na Kindiki. Kindiki, wewe ni kucheza unacheza na Gachagua. Ujue Gachagua si wa rika yako. Na kabla ukalie hiyo kiti Gachagua alikuwa amekalia. Na tunasikia vibaya sana ukisema ati wewe mnaweza pambana na Gachagua. Wewe Kindiki, wewe unaweza pambana na Gachagua kweli? Hata sasa hivi mfungio nyumba moja mseme moja akufe. Wewe si hata unaweza kufa bila kugongwa. Ati mpambane na Gachagua. Wewe unapambana na Gachagua kama nani? Wewe ni nani alikuchagua? Wewe ulichaguliwa na mtu mmoja. Gachagua ni sisi tulichagua yeye. Alafu useme ati mtapambana na Gachagua nini? Kitu ya mbele wewe umekosa kutetea wale wabunge wanashikwa mateka wana nini? Eh? Mtu kama Koimburi, hatujasikia mambo ya Koimburi ukiongea. Na unakuja kusema mambo ya Gachagua. Ukijifanya wewe ni mtu wa Central, wewe ni mtu wa Central aina gani? Na wewe hata ndio umetuma majaizi wa unaishi shida yote. Eh? Na sasa mtu kama Koimburi anaona vibaya na wewe hata uongei. Unakuja kusema mpambane na Gachagua. Wewe unaweza pambana na Gachagua wewe? Nilikwambia wewe hapo hiyo kiti ni mbonoko. Hiyo kiti ni ya mbonoko, Kindiki. Na hakuna vile wewe unaweza fanya Gachagua. Ati mpambane na Gachagua. Gachagua alisema ukweli. Hivyo alisema waimbaji wa Central wa Mugithi na nini, waseme kama ni nyimbo ama ni siasa. Kama ni siasa waingie kwa siasa. Kama ni nyimbo waingie kwa nyimbo. Alisema mzuri sana, hakusema vibaya. Na sisi tuna support hivyo. Na hata kabla Gachagua aongee, tulikuwa tumeingia kwa mtambo, tukaanza kuchapa hao watu. Tukauliza kama ni muziki mseme ni muziki. Kama ni siasa mseme siasa. Kwa hivyo usidhani ati ni Gachagua alianza kusema hiyo mambo. Mtu kama Koimburi anatekwa nyara. Juu ya watu kukosa kushikana. Juu kwa ukweli saa hii kama Mount Kenya tungekuwa na chama yetu moja, hata wangeleta hiyo mambo. Lakini saa hii wale wengi ni wale wa kupewa pesa. Hata labda wanajua hiyo mambo. Kwanza sana sana watu wa Central, wabunge wa Kiambu, si ati hiyo mambo hawajui, wanajua. Lakini juu wa support Ruto hawawezi ongea. Lakini wacheni niwaambie hata nyinyi wabunge, sasa hii mambo ni kuamsha, mnaamsha. Si ati udhani huyu president atakaa hapo maisha yake yote, ataondokea. Na ule mwingine ataingia, mumletee ujinga, ataanza mambo kama hiyo hiyo. Hii kitu ni kitu mnafaa muikatae mapema kabla hii kitu haijafika nini. Mnafaa muikatae mapema. Uwe wa Gachagua, uwe wa Ruto, uwe wa nani, hii kitu mnafaa muikemee. Sasa mumemaliza majaizi, mumeingia kwa mapasta, sasa mumeingia mpaka kwa ma MP. Next sasa ni magavana. Na ndio nawaambia wabunge muache kunyamazia hii mambo. Hii mambo ni dangerous. Juu hata wewe sasa ukikatana na mambo ya Ruto ama ukatae na mambo ya serikali, utafanywa hivyo Koimburi anafanywa. Msione hii kitu ni kama tu ati inaadhirisha tu watu wa Central. Hata nyinyi mtafanywa hivyo hivyo. Hii kitu mnafaa muikemee mapema. Ndio hata ule president mwingine ataingia aogope. Lakini sasa nyinyi mnanyamaza. Mnasema huyo ni wa Gachagua. Lakini wacha niwaambie, huyo ni Koimburi mumeshika peke yake. Na wale walimchagua. Na wale walimchagua. Na amechaguliwa na kura zaidi ya milioni, amechaguliwa na kura zaidi ya 300,000. Kama mnataka kumaliza, simtupe bomu. Mbomu hao watu wa Koimburi wote. Lakini hata sasa Koimburi akikufa, huyo amekufa na kura yake moja. Lakini hujamaliza kura za watu wa Juja. Bado ziko. Lakini nyinyi wabunge wacheni niwaambie, msione hii kitu hii kitu ni kama mzaha. Hii kitu najua itakuja letea hata mwingine shida hivyo hivyo. Koimburi analetewa shida. So hii kitu mnafaa muikome kitambo, muikataze. Uwe wapande mapande, muikatae kabisa. Juu hii kitu ikienda hivyo, si ati huyo mtu ako hapa kuishi. Mjue hivyo. Na sisi tunasema Gachagua, hiyo hiyo chama, tafuta chama. Hiyo hiyo chama yako, hiyo ndio tutaingia. Central tuwe na chama moja. Mambo ya independent hatutaki Central. Juu sasa kama kwa ukweli tungekuwa na chama moja, hiyo mambo hata ingefanyika hivyo inafanyika. Lakini utu tuchama unaona tu independent, uto ndio tutaita tubaya sana. Uto ndio tunauza watu.
Ndio anasema mimi ni vile tu nataka, mimi chama yangu ni yangu mimi peke yangu. Nyinyi wabunge msipoongea mtaona shida. Sikia. Eh? Na mnakuja kabisa kabisa mnadanganywa na Raila. Ati Raila anasema atapeana eka 5. Mjengee affordable house. Eh? Kitu ya mbele hizo nyumba mnajengea. Kweli Kisumu hakuna kiwanja ya serikali ile inaweza jengwa hizo manyumba. Eh? Na unasikia ati hiyo eka 5 ati ni 700 million. Kisumu town yenyewe 50 by 100 hata haijafikisha milioni 2. Ndio mjua hapo iko game mnachezewa. Tena mnajengewa kwa shamba ya mtu kwa nini? Mother title ni nani ako nayo? Na mnaenda mnadanganywa ati tunamjengea manyumba hapa affordable kwa shamba ya mtu ya Raila. Na unajua Raila vile anakuwaga mtamaa. Ati hizo nyumba zijengwe kwa, hata sisi tushakuwa na uhuru. Na Uhuru uliona huko Katondo akifukuza watu wakiwa wameshika, wamepita tu kidogo kwa nini yake. Eh? Akawafukuza wote. Kama Uhuru mwenyewe, na ndio wana mashamba kubwa hii Kenya mzima, hajaipeana hata kanyumba hata kamoja mtu akae ndani ama maskini wote akae ndani. Watu wanabomolewa huku Mathare na wale wanabomolewa wengi ni Wakikuyu. Na Uhuru hajaitoa kashamba asiaseme atishikeni haka juu nyinyi ni wetu. Hiyo ni mali yao. Uhuru mwenyewe, kwa hii boma yangu ni wapi umesikia akisema ati atajenga shamba yake? Nyinyi mnakuja kudanganywa na Raila. Eh? Ati eka 5. Ati hizo eka 5 ni 500 million, 700 million. Kama Kisumu kwenyewe hiyo 50 by 100 nimewaambia iwezi fika milioni 2. Na nyinyi mdanganywa mnakuja kujengewa manyumba. Ile game iko na Ruto, mnacheza game moja kali sana. Na mjichunge sana nyinyi Wajaka. Juu nyinyi ndio mtakuja tumbukiza hii nchi kwa shimo. Hamwezi kaa kama kijana Babu Owino. Huyo mtu sasa ndio mngekuwa mnashika mkono. Huyo ni kijana bado ako na future. Na Babu Owino huku Nairobi tutamshika mkono. Juu huyo ndio yule kijana sasa tunakufa naye kabisa. Watu kama Sifuna. Watu wanatumia hii. Lakini nyinyi mnafuata tu mtu mmoja saa yote. Ni kama Mungu wenyu. Si hata ili mngefuata Omweri ama muabudu Omweri. Juu ilikuwa inawasaidia sana. Lakini sasa mnafuata Raila na Raila sasa hata simama. Na kama hizo miaka zote kama hajaipata ushindi, na hata sasa akisupport Ruto ndio atapata ushindi. Kwanza nyinyi ndio mtakuwa sasa mahali pabaya sana. Juu kwa kweli sasa Kenya mzima nyinyi tu ndio mnashika, mnaunga Ruto mkono. Juu ile kitu mmepewa kwa serikali. Eh? Lakini bado mashida zinawaka kwenyu kuwaka. Eh? Huku Nairobi nyinyi ndio mnajenga. Nyinyi ndio mmepewa makazi za kujenga. Eh? Na za kufagia maploti, makiateka. Na nyinyi tu hapa ndio mnakuja kusema sijui nini. Eh? Na mamafua. Na nyinyi huku ndio mnakuja tu kusema 10 bila break. Nyinyi Wajaka mko mahali kwa shida sana. Mjue huyo mtu mnashikana na yeye huku Nairobi hakunaga Wanandi. Na utakuja ona Mnandi akifua ama akijenga huku Nairobi. Nyinyi Wajaka ndio mko mahali pabaya. Juu nyinyi ndio mnafuria watu manguo na kujengea watu manyumba huku Nairobi. Nyinyi ndio mko na zile shida kubwa zaidi.